Nimeamua kupigia simu kutaka kujua kusaidia kuondoa hii dilema ambayo imetokea hivi karibuni. Wewe tunafahamu kwamba umewahi kuwa miongoni mwa sehemu ya COSOTA, Copyright Society of Tanzania, na unafahamu vizuri masuala ya copyright. Sasa hivi karibuni kumetokea malalamiko. Ray C alianza kumlalamikia Nandy kwa nini anatumia nyimbo zake katika Fiesta na akawa amemkataza, ni kitu ambacho hakijamfurahisha. Then TID naye leo amemshutumu Ben Pol vile vile kwa nini anatumia nyimbo zake katika Fiesta wakati ni tamasha ambalo amelipwa. Sasa kwanza kabisa nataka nijue kuhusu masuala ya copyright katika hili. Ni kosa kwa msanii kuimba wimbo wa msanii mwingine, labda msanii wa zamani, katika show yake kama sehemu ya kama tribute ama kumpa heshima?
Sio kosa kufanya performance ya nani, kufanya performance ya mtu mwingine, ya wimbo wa mtu mwingine. Ila sasa kuna mambo mawili matatu ambayo huwa yanakuwa yako kwenye yametengenezwa ili hilo jambo linakuwa linamfaidisha pia yule ambaye mwenye wimbo wake.
Okay.
Yeah. Kama wasanii wangekuwa yani wanaelewa haki zao, the first thing mnaenda mna lazima unajiregister. Msanii yote una mwenye kazi unaenda kujiregister kwenye Collecting Society. Kwa Tanzania Collecting Society peke yake ni COSOTA.
Okay.
Yeah. Unaenda kujiregister kwenye Collecting Society la kwanza. La pili, kwa kawaida Collecting Society inaenda huwa inakusanya mirabaha au inatoa leseni kwenye sehemu zozote zile ambazo panafanyika maonyesho ya muziki. Hizo pesa zinazokusanywa kwenye maonyesho ya muziki huwa zinarudi kwa wanamuziki, members wa hiyo chama. Katika nchi nyingine mkienda, wakati mnafanya hizo performance, mnaeleza kabisa nyimbo gani ambazo ile repertoire yenu, mtapiga huu, tutapiga wa Kitime, tutapiga wa nini, tutapiga wa nini. Kwa hiyo ile collection itakayofanyika pale inaenda kulipwa kwa wale ambao mmewataja mle.
Mhm.
Mirabaha ile, hii ni mojawapo mirabaha inaitwa performing rights na royalties za performing rights. Kwa hiyo katika nchi ambayo iko vizuri ni kwamba kila mtu kwanza, msanii anafurahi akisikia nyimbo yake imepigwa na mtu mwingine, kwa sababu hiyo ni hela nyingine tena imeingizwa kwenye mapato yake. Kama vile ambavyo ukisikia nyimbo yako redio katika nchi nyingine unafurahi, unajua hey, nyimbo yangu imepigwa, kwa hiyo kuna hela zangu zinakuja. Recording ndio tatizo. Huwezi kurekodi nyimbo ya mtu mpaka mpate makubaliano ya kimaandishi. Lakini performing haina makubaliano ya kimaandishi kwa sababu collecting societies huwa zinaenda kukusanya mirabaha kwenye sehemu zote hizo. Sasa tuna tatizo kwamba Copyright Society haikusanyi mirabaha kutoka sehemu mbalimbali, na hata kama imekusanya hao walioimbiwa, je, ni members of Copyright Society kwamba wanaweza kupata mgao? Kwa sababu usipokuwa member wa Collecting Society, pesa yako ikikusanywa inawekwa katika fungu ambalo linaitwa unknown authors, yani watunzi wasiojulikana. Hata kama tunakujua lakini hujasahihisha.
Aha.
Kitime na kila mtu ananijua pale COSOTA, lakini sijasajili kazi yangu.
Yeah.
Kwa hiyo hela zitakapokusanyika hawezi kuja kunipa kwa sababu siko kwenye register ya wanachama wake, inakuwa kwenye register ya known authors. Na tuna hela zetu nyingi. Kwa mfano wasanii wengi tu wakisikia nyimbo wao wamepigwa sijui Ujerumani wapi, hela zimelipwa, lakini watashindwa kupata kwa sababu hawajasajiliwa kwenye Copyright Society.
Oh.
Leo saizi hapa karibuni wiki ya tatu sasa unaendelea mkutano pale Ramada Hotel mjini wa mambo ya copyright.
Mm.
Jana leo tulikuwa tumekaa tunaongelea copyright katika enzi za dijitali kwa sababu ya kusaidia kutengeneza sheria, kuboresha sheria ya copyright iliyopo kuwa kidijitali. Kwa hiyo sasa nani katika hayo mambo ndio tulikuwa tunaongea hata leo kwamba jamani kuna matatizo kweli kwamba wanamuziki wa Kiafrika hawataki kujisajili, na tumekuja kujua wanamuziki wetu wakubwa wengi wameenda kujisajili Kenya, MCSK Kenya.
Oh.
Wako wengi tu. Kwa hiyo wao kama performance zao zitafanyika Kenya, mtu atafanya nani yake Kenya, zitakusanywa kule na watalipwa kule. Lakini kwa hapa Tanzania, kwa hawa ndugu zangu na wengi tu ambao hawataki, wamegoma tu kwenda kujisajili, inakuwa ni mtihani kwamba ataishia kukasirika, lakini hawezi kufanya chochote kwa sababu hawezi kumshtaki. Hakuna sheria inayokataza performance ya mtu, ila kuna sheria inayokuja kukataza kuhusu nani recording.
Okay. Kwa hiyo tatizo ni kwamba hatuna huo utaratibu, hizo process hapa Tanzania, lakini
Zipo process Lakini hazifanyiki inavyostahili.
Hazifanyiki inavyostahili. Nataka kujua sasa kwamba kwa hiyo kwa kama zingekuwepo ama tuseme kwamba okay, watu hawajajiandikisha, lakini nataka tujue kwa common sense. Kwa hiyo TID anavyosikia kwamba Ben Pol amelipwa milioni 10 alafu katika sehemu ya performance yake ameimba wimbo wake, yuko sahihi kuchukia kwa sababu anajua kwamba katika hiyo
Amepata hela lakini yeye hajapata chochote.
yeah, yuko sahihi.
Yuko sahihi kwa misingi ya kwamba sasa huyo anapata hela lakini mimi sijapata chochote. Lakini sasa iko problem nyingine ya kwamba je, yeye mwenyewe amejitayarisha kupata hizo hela kupitia royalty collection ya royalty? Kwa sababu kwa mfano angekuwa ni member wa Copyright Society, hana haja ya kukasirika, ila anaenda kwenye Copyright Society kwenda kuwaeleza, jamani, nyimbo yangu imeimbwa huko kwenye performance hii na mimi sijalipwa hela, afu anaenda copy kuna ni Collecting Society, kwa sababu ndio wanaomwakilisha yeye, watajua namna kwenda kuzipata hizo hela.
Sawa, kwa hiyo dilema iliyopo, kwa wewe unadhani unaweza ukatoa ushauri gani? Kwa sababu hapa naona pia Fiesta inakuwa inalalamikiwa sana kwamba inatumia nyimbo za wasanii wengine alafu wanajitokeza watu ambao hawapendi wanalalamika. Unadhani nini hasa cha kufanyika?
Sala Fiesta kutumia nyimbo za mtu mwingine sio ndio tatizo.
Mm.
Tatizo ni kana kwamba system ya kuweza kupata pesa kutokana na hela zilizotumika pale, matumizi ya ile kazi yako.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo sasa hapo sasa kama matumizi ya hiyo kazi yako, je, wewe mwenyewe umejiweka katika position ya kwamba uko tayari kupokea? Maki lazima na wewe ujiweke katika system ya kuweza kupokea zile nani royalties. Moja, definitely ya kwanza ni kujiunga kwenye Copyright Society, kwenye Collecting Society.
Okay.
Ukijiunga kwenye collecting moja, kwanza unaweza tukapata mahala pa kulalamikia ili upate hiyo pesa. Kwa sababu lawyers kule kuna lawyers ndio na jamani, nyimbo yangu inapigwa kule lakini sipati pesa na huyu mtu kapata pesa.
Mm.
Wao sasa ndio wataanza kuangalia tunaendaendaje kwenda kudai hiyo pesa kutoka kwenye hiyo sehemu. Au kama alikuwa na pesa wameshachukua, pengine kama alikuwa pengine kama Copyright Society wamekusanya, unajua namna ya kulipa.
Okay.
Kwa sababu katika nchi zingine ile ukisha perform kwenye stage kuna mambo mengi, kuna kuperform kwenye stage kulipwa ile hela pengine na agent wako, alafu kuna kulipwa mrabaha kwa kuperform wewe mwenyewe nyimbo yako unakuja kulipwa mrabaha.
Mm. Oh.
Nichukue mfano, sisi na mwenzangu mmoja tulikuwa tumewahi kwenda Marekani kwenda kufanya performance na tulilipwa, lakini tumekaa baada ya miezi 6 tunakuja kuambia jamani, kule mliko kwenda kupiga pale inatakiwa kulipwa kila mwaka, mnalipwa kwa mwaka huu hela zenu mna dola 100 100 kwa performance, yani zilizokusanya na Collecting Society kwa ile show.
Yeah. Oh.
Sababu mmepiga nyimbo zenu, sio mmekopi kwa mtu mwingine, kwa kupiga nyimbo zenu wenyewe mnalipwa kwa kupiga nyimbo zenu wenyewe.
Oh, okay. Nilikuwa sijui.
Ile ukishafanya performance tu kwamba hii nyimbo umefanya performance, umepata umelipwa hela yako ile ya performance tu, lakini unakuja kulipwa na mirabaha ya kuperform kwenye ule ukumbi, it's about $100. Nakumbuka nimekupata dola 100 100, yaani ilikuwa ni collection ya mwaka mzima.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Oh.
Sio kwamba TID anakuja kupata sehemu ya ile milioni 1.
Mm.
Anakuja kupata mirabaha ambayo sasa hiyo ni calculation nyingine ya kwamba nyimbo yake, wimbo wake umetumika pale, basi ndio anakuja kupata, na ndivyo ilivyo duniani kote.
Okay.
Ila kwenye recording ni kitu kingine. Kwenye recording ni lazima kuwe kuna mikataba maalum ya kuweza kufanya recording. Kuna mtu mmoja ametumia nyimbo, nimemuuliza juzi, bwana, mbona naona wimbo wako umetumia kwenye nani, amefanya nani wimbo, ametangaza na wimbo ni wa Marekani. Nikamwambia, umefanya nini? Akasema mimi niwatafuta hawa sikuwapata.
Okay.
Shauri zako. Maki niona ananikasirikia mimi sasa wakati namueleza, nikaona nikamwambia bwana, ndugu yangu, mimi nilikuwa nakuuliza tu nikutaarifu kwamba hicho unachofanya sio kizuri. Akasema bwana, mimi nikamwambia sasa hizi teknolojia inaturuhusu sababu ya internet ya nini ya nini ya nini, unafanya kitu afu unakiweka kwenye YouTube, mtu anaweza akasikia yeye tena, afadhali akisikia mwenye nyimbo kuliko kusikia zile kampuni ambazo ni labels. Lakini labels zile wale ni wafanyabiashara.
Yeah.
Kwa hiyo akiona hivyo anaona kuna hela yetu huku.
Haona huruma.
Hana huruma. Kwa hiyo kwa incident hii kwa kawaida kufanya kupiga wimbo mwingine hiyo haikatazwi, lakini hauna haja ya kuomba ruksa. Kuna blanket license inatolewa. Lakini kuna kuwepo na nani na inaitwa broadcast nini performance right. Unaweza kupata mirabaha hiyo nyimbo yako
Kutumiwa. Okay.
kufa yule mtu sasa halipi yeye. Ila panakuwa na system ya kukusanya pesa kutokana na pale palipofanya hiyo shughuli.
Okay.
Hiyo pesa ndio unakuja kugaiwa wewe kwamba bwana Katika ile event iliyofanyika pesa zilipatikana hizi na hela zako katika ule mgao huu hapa. Mgao kichekesho ni kwamba pesa zinazokusanywa pale sio anagawiwa tu hao walio nyimbo zao zilizokopiwa na wale wale walio perform kwenye ile performance.
Eh.
Hata kama aliperform nyimbo zake anapewa tena mraba wa performance ile.
Kwa dakika moja unatoa ushauri gani sasa kwa hizi dilema zinazoendelea?
Ndugu yangu, yani inakuwa ngumu. Nani jana na leo palikuwa na hiyo seminar ya Digital Age. Wamealikwa wasanii hawakuja. Viti vilikuwa vitupu. Na wamekuja hapa saizi, hapa kuna watu kutoka Nigeria, watu wa chama cha haki miliki kutoka Nigeria, kutoka Zambia, kutoka Malawi, kutoka South Africa, kutoka Ghana, kutoka Liberia, kutoka Kenya, kutoka Uganda, lakini mtu kutoka Dar es Salaam ameshindwa kuja hapa.
Ah, I see.
Na inaendelea saizi, wanaendelea kuhusu mambo mengine, nafikiri mpaka siku ya Ijumaa ndio watu wanarudi. The last 2 weeks wamekuwekwa hapa.
Okay.
Sababu wiki ya pili wa mwisho walikuwa naifundisha COSOTA mambo mengi mengi tu, alafu wiki hii ndio ilikuwa tu kama hivyo tumefanya sisi session mbili, kesho kuna wengine wanafanya, watu wa vitabu, watunzi wa vitabu wana semina yao siku ya Ijumaa namna hakimiliki ya vitabu na nini, lakini wanamuziki wote wenye majina waliokusanywa pale hajaja mtu. Sasa that's the problem, na tuliongea pale. Kwa hiyo sasa hizi tukana na kuna umbrella board ya mambo ya copyright societies, tunakutana kesho, mimi natakiwa niweko pale saa 3 tuanze kupanga mkakati, je, tunafanya nini ili wasanii waweze kuwa wanakuja kwenye semina waelewe haki zao. Hiyo ndio changamoto iliyopo ya. Kwa hiyo hata cha kusema nitoe ushauri gani sina.
Hauna. Nashukuru sana Mzee Kitime, lakini haya uliongea nadhani yatasaidia wengi.
I hope so.
Haya, nashukuru sana.
Haya, sasa ile ni ushauri, waende COSOTA wakaregister nyimbo kazi zao zote, kwanza nyimbo zao zote, wakisha register wanaweza ka raise hayo nani hizo hayo matatizo yao. Pale kuna watu wanapata mshahara wa serikali pale, wamekaa pale, wangewatumia wale wanasheria kule.